Ni nani huyu mwenye alileta malalamishi dhidi ya huyu kijana?
Tumjue pia.
Tumjue. Tumjue huyu mwenye ali accuse huyu kijana,
Kwa kupublish false information.
which was already in a national newspaper.
Ndio.
Whatever huyu kijana aliandika ilikuwa imeandikwa kwa gazeti hata mbeleni.
Ndio. Ndio.
So watuambie ni nani mwenye alikuwa complainant wa huyu kijana ndiye akaenda akakamatwa.
Complainant. Ndio. Ndio.
Yeah, to give us information. Wacha kutuambia hapo sijui OCS sijui nani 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 nani.
Ndio.
Wale walichukua kijana kutoka Homa Bay, nao pia tuweze kuwajua na waweze kuchukuliwa hatua.
Ndio uchunguzi ukifanywa sasa uwe complete.
Yes, uwe complete. Na mwenye complainant, mwenye alilodge complaint against Albert pia tumjue.
Ndio. Tujue ni nani.
Yes.
Itakuwa muhimu sana kwa idara ya polisi kuweza kufuatilia hayo ambayo tunaya raise. Nani alikuwa amelodge complaint against Albert Ojwang? Wale maafisa wa polisi wa DCI ambao walimkamata kutoka nyumbani kwao wakamleta Nairobi, nao pia watasimamishwa kazi kama hao wengine. Haya na mengine mengi ndio masuala ambayo tunayafuatilia.
Maswali kichwani this beautiful morning.
Naam,
Albert Ojwang, marehemu Albert Ojwang, mwili wake kwa hivi sasa umelala katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City Mortuary. Aliamka vizuri upande wa Homa Bay pale nyumbani kwao, na bila shaka katika ile hali ya kuketi na familia yake pale vile kupiga mulo, wakapata wageni. Wageni bila shaka walikuwa ni maafisa wa polisi, na wakamchukua. Mashtaka yake ni kuhusiana na mitandao, mambo ambayo aliandika katika mtandao wake pale vile ni kana kwamba maybe uligusa pahali ndivyo sivyo. Akachukuliwa pale vile, na alipochukuliwa familia yake ni kana kwamba walikuwa wajui maybe anapelekwa upande gani. Ghafla bin vu nasemekana kwamba Albert Ojwang ameletwa upande wa Nairobi na yuko katika police station, Central Police Station katika jiji la Nairobi pale vile. Wazazi wake kumfuata pale vile, mzee wake akaambia usijali, utamwona kijana wake. Lakini vile vile pia muda ukisonga pale, mzee akaambiwa kijana wako ameaga, na kuaga kwake kijana wako amepigisha kichwa chake katika ukuta katika cells zile pale za Central Police Station, na kwa hivi sasa ameaga. Ni kitu ambacho mzee mwenyewe pia babake Albert pale ukimwangalia inamchanganya, maanake mambo yalitokea haraka sana, yani things went so fast, kuchukuliwa kidogo Nairobi na kadhalika na masuala kama hayo, kidogo ameaga dunia.
naam,
Ni story ambayo vile vile pia inazungumziwa sana hapa nchini Kenya, ndio at least ikatrat meza ya maswali kichwani. Na maswali kichwani inajiuliza aje, why Homa Bay to Nairobi?
ndio, ndio, ndio,
Mbona alichukuliwa Homa Bay akaletwa Nairobi? Swali lingine najiuliza, kwani kama ni kupelekwa mahakamani, ni kupelekwa kotini, hakuna koti ambazo zipo katika eneo la Homa Bay, eneo lote la Nyanza hakuna koti, angeweza kupelekwa katika eneo la Nyanza? Swali lingine ambalo unajiuliza, does it mean, kwani kesi yake hii ilikuwa ni ya tofauti vipi?
ndio,
Ilikuwa na ukubwa gani huu mpaka ikalazimika ya kwamba lazima atolewe Homa Bay aletwe mpaka Nairobi? As in, why? Maybe somebody can explain to me niweze kuelewa mbona alitolewa kote huko na kuletwa Nairobi.
naam, ndio.
Cha mwisho, does it mean kwa hivi sasa mpendwa wangu akishikwa ama mimi nikikamatwa nikuwe na wasiwasi?
Mm. Mm. Swali lingine najiuliza, Mwashumbe, jamani, ni kwamba ikiwa alijigongesha kichwa katika police station, na ndio taarifa tumepokea, mbona tena mkuu wa maafisa wote wa polisi kawaweka nje wale maafisa wote wa kituo cha Central Police? Uchunguzi bado unafanyika na ripoti ishatolewa na polisi. Watoe uchunguzi kwamba amejiua. Polisi hao hao tena wafute kazi wale wakuu wa polisi. Nini kinaendelea jamani?
It is a sad story. Kama tunaweza pia kupoteza maisha pia katika mikono pia ambayo tunaona pale sasa ndani ya police station pale vile, ni wapi pako salama?
Ndani ya police station aliandika nini George? By the way, Ojwang
Ni nini hicho? Ni nini hicho ambacho kimemfanya?
aliandika kwenye X, Na ni mdosi gani huyu ambaye alitukanwa
Ni nini hicho? Na nini ambacho kimemkera hivyo jamani? Ndio maswali kichwani.
kwa mpigo?
There is something that I'm not even understanding. The same same government that is supposed to protect us, it is the same same government that is killing us. The same same government that we are supposed to feel safe with, it is the same same government that we are unsafe with. Right now we have reached a point whereby when a hyena is chasing you or even a lion is chasing you, and then you see a government police, a GK, again coming from the other side, you are not even supposed to go to the GK ama the government vehicle. You're supposed to run back. It is better you gamble ama you take your chances to with the lion or the hyena. Saa hizi ukipatikana kwa shida, hyena inakufukuza ama simba inakufukuza, na umeona GK mahali unafaa uende uingie ndani ujifiche. Hata afadhali urudi tu uone, utake your chances, uone kama utapigana na hiyo hyena ama hiyo lion for your own safety, because we are not safe in the government. We are not safe with the government. Kwa mikono ya serikali we are not safe. So who will protect the Kenyans? Who will protect us? History ya Albert Ojwang. Albert Ojwang posted on X a story he took from a newspaper. This story was edited, published, was edited and published. Watu wakaisoma. But yeye tena akaichukua tu na akaiweka pale X. So the police, the person huyo mwenye anasema alikuwa jina yake ati imekuwa tarnished huyo. My question is, it's a very simple question. The media house that produced that newspaper has not been questioned anything. Nobody has been arrested from it. The editor of that story has not been arrested for editing that story and releasing it. That newspaper company, hakuna mtu mwenye ameshikwa huko. But Ojwang mwenye alichukua tu hiyo information na akaeka pale, we wase, mmeona hii kitu mna, huyo ndo anakuja kushikwa. Now, alishikwa Homa Bay. Gari zenye zimeenda kumchukua zilitoka Nairobi zikaenda Homa Bay. Kumshika from Nairobi, from Homa Bay zikamleta Nairobi Central Police. My question is very simple. Homa Bay hakuna koti. Koti iko Nairobi peke yake. And why transfer at night? Another question is, tangu huyu jamaa akufe, Albert Ojwang akufe, what has the governor of Homa Bay said? Nothing. What has the senator huko Homa Bay, what have they said? Nothing. Area MP? Nothing. Area woman rep? So, who is there to protect us that we vote for them? Who is there to represent us? Hii serikali, in this government, who is there to protect us? Governor wa Homa Bay hajaongea, senator hajaongea, area MP hajaongea. And then we say we should trust the government. It is there to protect us. Nobody will ever die mysteriously, under mysterious circumstances, but people are still dying. In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? This thing is very sickening. Homa Bay hakuna koti. Huyu jamaa angepelekwa tu koti pale Homa Bay,